Mwanadamu anajitambua mwenyewe katika nafsi yake, na mimi nasema nawe kupitia kila mmoja kwa nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajitambua vizuri, ana utambuzi mzuri wa nafsi yake namna ilivyo. Kwa hivyo hivyo ulivyo, tambua hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni afya, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni fedha nyingi au kidogo, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni elimu, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni utayari, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni umaarufu, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Kama ni ujuzi, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo, na kadhalika na kadhalika, vitu mbalimbali ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanadamu kuwapa, kila mtu anampa kwa namna yake anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba masahaba walilalamika mbele ya Mtume Muhammad wakiwaona matajiri ni kama wanachuma thawabu nyingi kuliko masikini, kwa maana wanasali kama wanavyosali masikini, wanafunga kama wanavyofunga masikini, lakini wanatoa sadaka bifudhuli amwalihim, kwa sababu ya ziada ya mali walionayo. Mtume Muhammad akawaambiaje? Basi nyinyi ikimalizika sala kumbukeni kusema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Jambo hili lina thamani kubwa kuliko dunia na mambo yaliyomo ndani yake. Wakaona haya, ngoja tukazane na jambo hili. Matajiri nao walipoona kusema subhanallah mbona jambo jepesi, hata sisi tunaweza kusema, na wenyewe wakaanza kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar baada ya kila swala. Maskini wakasema, Mtume, matajiri tena na huku wamekuja wanasema. Jibu la Mtume lilikuwaje? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu anampa mtakaye katika waja. Kwa hivyo mpenzi mwanaharakati, usihangaike na kuangalia hali ya mtu yoyote katika dunia, sura itakapokuwa. Unachotakiwa kukiangalia kwa makini, iangalie nafsi yako inamiliki kitu gani. Na kisema inamiliki kitu gani, na hakika unaye mambo ya thamani sana unayoyamiliki, kama anavyosema msemaji, alhamdulillah binicmati lislam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislam, wakafaa biha neema, hiyo inatosha kuwa neema kuliko neema nyingine yoyote. Kwa hivyo usije ukaona wewe huna neema wala huna rasilimali, una vitu muhimu sana ulivyo navyo, una vitu muhimu sana ulivyo navyo. Ili jambo la msingi sana kuzingatia, wala usijishushe wala usijiangushe wala usijikatie tamaa kwa kuzingatia kwamba huna unachokimiliki. Mimi naamini unavyo vimiliki vyenye thamani na vyenye maana kubwa sana, kama tu utavitambua.